Hata wanyama alikuwa hana tamaa. Ndio maana ukiitwa kanisa la kweli, eh? Mzee, nakumbuka siku ya kwanza umeenda Gideon, ulipoingia hotelini walifanyaje? Advertisement. Eh? Coca-Cola ilikauka unaiona hivi kabla hata hujaifungua, ili wakwambie karibu Mbeya. Karibu Mbeya. Yaani ameingia hotelini, ameagiza Coca-Cola, ameagiza na chakula. Coca-Cola imeisha, anaiona hajaifungua. Chakula kimeoza na kiona hajaanza kula. Wanamwambia hii ndio Mbeya, karibu. Kwa sababu kila kitu kilikuwa wapi? Kwao. Mamlaka ya kufanya chochote. Lakini waliipata kwa nani? Kwa mwana ambaye alipewa kila kitu. Ila Mungu ni mzuri, alikuwa na spare. Sema spare. Maana vyote vinatoka kwake na ndivyo amekupa leo sasa hivi. Kwa hiyo hapa kitu kikubwa ambacho tena kimekuja kikatutoa ni nini? Yeah. Zaburi gani? 98:1-2 na Isaya 59:1a. Maana mkono wa Bwana una nani? Una nini? Na wokovu. Maana nisipowekea mstari hapo mtaanza kunichallenge. Sasa mnavyompenda Mungu hakuna kitu hakuandika. Kila kitu aliandika. Mnanipata mpaka hapo? Nafunguka lakini. Kwa hiyo hata kama tungefuta mwanzo wenye uharibifu, kama tusingepokea wokovu wa Baba, bado tungepigwa goli, alafu tungeshangaa tumepigwa wapi? Kanisa bado lisingesimama. Kwa sababu Yesu msalabani aliambiwa jiokoe basi, ulikuwa unaokoa wengine, jiokoe na wewe. Ikawa haiwezekani. Kwa hiyo ikabidi Mungu aweke spare ya yeye mwenyewe kufanyaje? Kujiokoa. Anapozingirwa anafanyaje? Mkono wake mwenyewe unamwokoa. Shika neno mpendo makubwa. Lakini kuna jambo lingine naomba msilisahau la ajabu kabisa ambalo limesimamisha kanisa. Geuza nini? Aha, umeipata hiyo. Hebu 42 ngapi? 10. Hii ni ishu ya ajabu sana. Nikwambie kitu. Hata tungesema tumeenda kileleni, hata tungesema tumesimamisha utawala wa Baba, hata tungesema tumelipata kanisa, hata tungesema mwanzo usio na uharibifu tumeupata, lakini bila kugeuza uteka ilikuwa haiwezekani. Kwa sababu ndani wengi walikuwa walishaibiwa kila kitu, wengi sura zao zilikuwa sio zenyewe, wengi familia zao zilikuwa sio zenyewe. Kuna wengine waliolewa mahali ambapo sipo, kuna wengine walioa mahali ambapo sipo. Kwa hiyo ilibidi Mungu afanyeje? Ageuze uteka, aseme hivi, ulikosea, hukukosea, sasa nimefanyaje? Nimegeuza uteka. Full stop. Kwa hiyo hakuna tena cha kusema, unanisikia? Hakuna cha kusema nilipatia au sikupatia. Mungu amefanyaje? Kageuza uteka. Basi tunamwona hata Shukrani saizi anavaa vazi jeupe, na nilipomuuliza akasema uteka wangu umegeuzwa. Ndiye amenijibu. Nikajua point imefanyaje? Imeingia. Unanipata eh? Sasa kama wewe bado unajihesabia mambo ya zamani, na maana mahali tunapopita hujapaelewa. Na maana yani yote nayoongea hapa wewe huwa unaona kama ni hadithi za nani? Za Abunuwasi. Lakini ni vitu real kabisa. Kwa hiyo kama bado unajihesabia makosa uliyofanya zamani, ina maana kwako wewe somo la kugeuza uteka kwako halikuingia. Lakini leo nimekukumbusha kwamba usijihukumu tena. Ulipatia, hukupatia, tuna uumbaji mpya sasa hivi.
Eh? Sijui unanielewa? Narudia, ulikosa hukukosa. Sasa hivi tuna nini? Uumbaji mpya. Mbona hatukumbuki ya zamani hata moja? Eh? Hatukumbuki ya zamani hata moja. Ratibu vipi? Shika neno. Jamani, mnanipata? Eh. Maana kuna mwingine alikuwa anasema jamani, yani nakumbuka yule rafiki yangu yule ameshahama leo. Kanisa wake alisema huyu mtoto ningekuwa nimemwazima mahali leo ningemrudisha huko, ningemwazima. Unakumbuka eh? Eh. Yaani kuna mmoja alikuwa anajikuta yuko kwenye familia ambayo hajui afanyeje. Lakini hiyo ilikuwa kabla Mungu hajafanyaje? Hajageuza uteka. Yaani wewe kasome vizuri habari za Ayubu kuanzia sura ya kwanza mpaka ya 41. Kwanza mpaka 42 mstari wa 9 ni nini? Tatizo. Mistari michache tu ya mwisho. Hakulia tena. Eh? Ukifungua kitabu cha Ayubu ukaangalia, yaani karibu Ayubu yote ni nini? Matatizo. Mistari michache tu ndio hakulia tena, lakini hakukumbuka tena kama aliwahi kufiwa. Hakukumbuka tena kama aliwahi kukosa. Hakukumbuka. Ilikuwa ni vifijo, nderemo. Na kwa sababu tu mambo mazuri yametokea, akatutengenezea mwanzo wa ajabu kwamba hata watoto wa kike nao wanapewa nini? Urithi. Sasa alifurahi mno. Kugeuza nini? Uteka. Hilo ndio limesababisha hata wale ambao wangetunyang'anya kilele washindwe, hata wale ambao wangetunyang'anya kanisa washindwe, hata wale ambao wangekunyang'anya utawala wa baba washindwe, hata wale ambao wangekunyang'anya mwanzo usio na uharibifu washindwe. Kwa kuwa Mungu amefanyaje? Amegeuza uteka. Hata wale waliokusokomeza kwenye shimo wamefanyaje? Wameshindwa. Maana Mungu amefanyaje? Amegeuza uteka. Eh? Hata wale waliokuwa wamekuingiza kwenye matope ambayo yanafika mpaka hapa kiunoni, huwezi ukapiga nini? Hatua, huwezi, miguu yote imetumbukia. Lakini sasa Mungu amefanyaje? Kageuza uteka. Sasa unatembea bila wasiwasi wala hofu. Mnanipata sawa sawa jamani? Upo wewe huyu hapa. Upo? Maana wewe unanicheka unasema hivi na mimi kweli haya yananihusu kweli? Yanakuhusu ndio. Lakini sasa kuna kitu kimoja hujawahi kufanya. Unajua ulishawahi kupewa kiuno mgongo hapa kanisani, hujawahi kufuta hiyo. Huyu jamaa alishawahi kupewa kiuno mgongo hapo madhabahuni, hujawahi kufuta. Maana sijawahi kuona kuhani aliyepewa kiuno mgongo, lakini yeye alishawahi kupewa. Sasa najua hujawahi kufuta. Kwa hiyo kila akienda ile kiuno mgongo kama inarudi, kila akienda kiuno mgongo kinafuta hiyo bwana. Ukitaka umefanyaje? Umeshageuzwa. Kama ulipewa kiuno mgongo na mwana, baba kaja sasa. Umepona? Eh? Eh? Kiuno mgongo kinasimama. Wewe ulishapewa kiuno mgongo. Ni makuhani wawili tu ambao wamepewa kiuno mgongo. Kuna mmoja yule kakake na nani? Na huyu hapa. Sasa wewe umeng'ang'ana.